Tanzania ni nchi ya tatu duniani kwa uzalishaji wa kilimo hai. Nchi nyingine ni Uganda, Kenya, Ethiopia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Hata hivyo, idadi kubwa ya wakulima nchini Tanzania bado wanalima kilimo kinachotumia mbolea zenye kemikali za viwandani. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa mimea inayokuzwa kwa kutumia mbolea za viwandani zenye kemikali husababisha magonjwa kwa walaji.
This farm, we are developing it as an organic, sustainable, ecological.
Hili ni shamba ambalo tumeliendeleza kwa kilimo hai.
This is what we are doing is from last 7 months.
Tumekuwa tukifanya hivi kwa miezi 7 iliyopita.
This is just a new effort in our part to promote healthy food, poisonless food, and organic farming so that the farmers can benefit.
Hizi ni jitihada zetu mpya kuzalisha chakula salama. Tunafanya hivi tukitaka kuona mkulima ananufaika.
And by organizing sustainable ecological farming, the
Na kwa kuendeleza hivi, wakulima wataweza kuzalisha bila kutumia gharama kubwa. Wataachana na gharama za kununua mbolea za viwandani zenye sumu.
farmer will have very cheap way or economic way of growing.
Wakulima watakuwa na uwezo wa kutengeneza mbolea ya asili ambayo ni salama kwa walaji.
There is, and all these farming what we are developing here, there are show windows.
Katika kilimo hai, jambo la kwanza ni kwamba hatukatui ardhi. Na hapa Tanzania leo ukipata Msukuma anayejua kulikatua ardhi unasema nimepata mkulima. Na hakuna eneo lenye kugharimu pesa nyingi sana katika kilimo kama la kuja kukatuliwa. Pale ndio tunasema tunalima, kule sio kulima. Lakini sisi ndio tafsiri ya kulima. Na kwenda kulima maana yake kwenda kugeuza ardhi juu chini. Kwa hiyo katika kilimo hichi hatugeuzi ardhi.
Baadhi ya wakulima wanaofanya kilimo hai mkoani Kilimanjaro ni pamoja na mkulima Remi Temba anayeishi katika kijiji cha Simbochini, wilaya ya Moshi Vijijini. Hapa anasema kilimo hai kwake kimekuwa na tija kubwa baada ya kuachana na mbolea zenye kemikali.
Situmii dawa aina yoyote. Na faida ya kilimo hai moja, huwa inanipa usalama wa maisha yangu, kwa sababu situmii pesticide aina yoyote, ambayo pesticide saa nyingine husaidia kuumiza nguvu nyingine mwilini ambazo zingekusaidia kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Familia yangu yote nayo imerithi kunifuata mimi katika uzalishaji wa mazao shambani kwangu kwa kutumia njia hiyo hiyo ya kuzalisha bila kutumia madawa aina yoyote.
Jordan Gama ni mkurugenzi mtendaji wa asasi ya uendelezaji wa kilimo hai Tanzania TOAM na pia ni rais wa Kilimo Hai Afrika. Hapa anasema kilimo hai ndio pekee kinaweza kuufanya udongo kuzalisha kwa muda mrefu bila kuchoka na kuzalisha chakula salama kwa walaji.
TOAM kama asasi ya uendelezaji kilimo hai Tanzania, tuna wanachama nchi nzima na tumeweza kushuhudia watu mbalimbali wakiwekeza kwenye kilimo hai kuanzia wakulima wadogo mpaka wakulima wakubwa. Na kama nilivyosema kwamba inawezekana na bidhaa zinazotokana na kilimo hai zinahitajika sana katika masoko kwa sababu ni salama. Tunafahamu vile viwango vya usalama wa chakula vya minimum residue levels MNRI vimeweza kusaidia kuhakikisha kwamba bidhaa inayozalishwa ni salama kwa afya, ni salama kwa walaji na kuweza kuondokana na magonjwa yasiyo ya lazima. Tumesikia tafiti mbalimbali zikifanywa na kuonyesha kwamba matumizi ya kemikali yamesababisha madhara kwa wazalishaji lakini pia kwa walaji. Kwa hiyo ningeweza kutoa wito kwa Watanzania kwamba kwa sababu kilimo hai kinawezekana na mchango wake ni mkubwa sana katika kuhifadhi mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, tunashirikiana na serikali. Tunashukuru kwamba sera ya kilimo imeweza kuweka vipengele vya kilimo hai na sasa tunashirikiana na wizara kujaribu kuja na mkakati wa kuendeleza kilimo hai Tanzania ili watu wote waweze kunufaika na kilimo hai, lakini kubwa zaidi ni kuhifadhi dunia yetu, kuhifadhi ardhi yetu ambako sisi pia uhai wetu unategemea.
Bidhaa nyingi ambazo hupelekwa sokoni kila wakati, nyingi ni zile ambazo hazikulimwa kwa mfumo wa kilimo hai.
Sasa kwenye masoko yetu ya ndani unaonyesha kwamba vyakula vingi vinavyokwenda kwenye masoko yetu ya ndani ni vyakula ambavyo vimeathirika, vina sumu. Vyakula vingi vimelimwa, vimezalishwa kwa kutumia Viuatilifu ambavyo viko nje ya ile level ambayo inashauriwa na nchi, lakini vile vile na taifa. Kwa hiyo tunapoweka msisitizo wetu hasa katika uzalishaji wa vyakula vyetu, hasa kwa kutumia mbinu bora za kilimo, lakini vile vile kwa kutumia kilimo hai, ni swala la kujenga kizazi ambacho kina afya njema, lakini vile vile kujenga taifa ambalo lina afya njema, taifa tunasema taifa lenye afya kwa ajili ya maendeleo ya nchi kiuchumi, lakini vile vile na kijamii.
Tanzania ina hekta milioni 44, lakini zinazotumika kwa kilimo hai ni hekta milioni 10 tu. Hivyo kuna nafasi kubwa ya kutekeleza kilimo hai kwenye maeneo yaliyobaki.